Katika sekta ya afya kuhusu kuenea kwa mimba za mapema na maambukizi ya virusi vya ukimwi uliofanyika katika kaunti ya Laikipia umebaini kuwa visa hivyo vimeongezeka maradufu katika miezi michache iliyopita. Kufuatia hayo, viongozi kutoka eneo hilo wakiongozwa na Gavana Joshua Irungu na mwakilishi wa kike Jane Kagiri wameelezea wasiwasi wao wakilaani visa hivyo na vile vile kuwataka wakazi wa eneo hilo kuchukua hatua katika vita dhidi ya mimba za utotoni na maambukizi ya ukimwi. Akihutubia mkutano maalum wa washikadau wa afya katika mji wa Nyahururu, Gavana Irungu alieleza kushangazwa kwake kutokana kuenea kwa mimba za utotoni katika kaunti hiyo.
We must up our game. And where we can be able to speak, even if it's on the top of the roof, we better. We don't need now to shy off. That is not the right way. It is it. And it is shame. In fact, I only need now to go to a public forum.
Watoto wadogo wadogo ndio wanakuwa mama. Watu wetu tafadhali, ili tusaidike, Dr. Kibicho ametuambia ni lazima watoto wetu wasome na tuhakikishe wamesoma mpaka kule juu.
The increasing rates of HIV transmission, the increasing numbers, when we look at gender-based violence, as we look at even the teenage pregnancy, then the question here comes, are we accounting for each of these cases? How many people who have been involved in all this, or who have been who have made it happen and are walking scot-free, despite the fact that we know them very well?